Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji wa kipindi hiki cha habari njema katika TV hii ya Sibuka na Radio FM Lindi FM, na kukaribisha sana. Ninayo furaha kubwa tena kuonana nawe kwa mara nyingine tena. Mungu ametupa neema ya pekee na upendo wa aina yake ili tuendelee kwa wazima, tupate neema ya kusikia habari zake njema kwetu. Na sasa ningependa tumuombe, alafu tuendelee na kipindi chetu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, mwokozi wa ulimwengu, wewe unayetawala mbinguni na dunia na chini ya nchi peke yako, uliyekuweko, ambaye uko Mungu juu ya mioyo ya wanadamu, usiyefichwa chochote kuhusu mwanadamu yeyote uliyemuumba. Ninaomba ujidhihirishe sasa katika kipindi hiki cha habari njema za wokovu za Yesu Kristo. Ujifunue, useme na kila nafsi, useme na msikilizaji huyu na mtazamaji wa kipindi hiki, ujifunue kwake, ujijulishe kwamba wewe ndiye ulimuumba na tena yeye ni kazi ya mikono yako, na yupo kwa shauri lako, na bila wewe asingeweza kuwepo, na bila wewe asingeweza kwa salama. Naomba jifunue sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, twakusihi, chukua nafasi useme na kila nafsi ya mtu anayesikiliza popote alipo katika nchi hii na katika ulimwengu huu. Jifunue, tenda maajabu kwa jina kuu la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Nimeomba na kuamini, amen, amen. Leo tutakuwa na habari njema ya neno la Mungu juu ya kanisa, nguvu ya kanisa. Nguvu ya kanisa. Tunapozungumza nguvu ya kanisa, tunazungumza vile vifaa vinavyounda kanisa. Kama jengo, ungelisema kwamba kanisa, jengo hili lina nguvu, ungeangalia sana limejengwa kwa vitu gani, na ndio maana linaonekana lina nguvu au imara. Ni vifaa gani vimetumika kulijenga, na hata vimepimwa, vimethibitishwa na wataalamu. Nimewahi kushuhudia kwamba mara nyingi wataalamu wanavyopima, hata ingekuwa tofali wangelipima limefyatuliwa kwa viwango gani, lina material limewekwa kiasi gani material zake, au vile vichanganishi vyake na mchanganyiko wake umekuwaje, na limekuwa imara kama ni tofauti kiasi gani. Sasa tunapozungumza kanisa, hatuzungumzi jengo, tunazungumza watu. Nguvu ya wana kanisa, nguvu ya wale wanaounda kanisa la Mungu. Na kwa nini nguvu? Tuone umuhimu wa nguvu, kwa sababu kanisa duniani linapambana na shetani. Shetani hataki kuona kanisa la Mungu duniani kabisa. Yaani hataki kumwona mtu yoyote anakiri wokovu, anafanya maamuzi ya kumwacha shetani na kazi zake na kuanza kumfuata Mungu. Ibilisi hataki kabisa, na huo ndio mpango wake. Na Mungu yeye wakati wote anajua kwamba wanadamu wote aliwaumba yeye kwa mfano wake, ni mali yake. Ibilisi ni mwizi na mnyang'anyi na mdanganyifu tu, alimdanganya mwanadamu mpaka mwanadamu akakosa. Sasa Yesu alipokuja hapo ulimwenguni, alikuja kuanzisha kanisa lenye nguvu, kanisa linaloundwa na watu wenye nguvu za Mungu. Na kanisa linapaswa kuwa na nguvu za Mungu kwa sababu bila nguvu za Mungu litatenda maovu, litamtumikia shetani, na kwa namna hiyo mwisho wa dhambi ni hukumu tena ya kutisha. Sasa Mungu alipofika wakati alirejea kanisa lake au amrejee mwanadamu aliyepotea, alijua kabisa ni jinsi gani atamrudisha mwanadamu, na huyo mwanadamu atawezaje kuishi katikati ya ulimwengu unaoendelea kuwa na dhambi na machafuko. Kwa Mungu mwenye hekima zote na maarifa na ufahamu alitengeneza mpango madhubuti, imara, thabiti wa kuhakikisha kwamba kila yeyote atakayemgeukia na kuondoka mikono mwa shetani atampa uwezo mkamilifu wa kuhakikisha kwamba hashindwi na shetani, bali anamshinda shetani. Na ndio maana sasa alimtuma Yesu Kristo kutoka mbinguni, mwenye haki kwa ajili ya waovu, ili waovu awabadilishe wawe wema. Na ndio maana sasa wakati ulipofika, alifika katika mji mmoja unaitwa Kaisaria Filipi. Yesu akapenda kujua kwa wanafunzi wake, akasema, je, Petro na wenzako, mnasikiaje watu katika Yerusalemu hii, Uyahudi, Samaria, huko kote tunakopita, wameniona ninavyofanya kazi ya Mungu, ninavyohubiri, ninavyoponya wagonjwa, wananisemaje? Ni swali la muhimu sana unapoongoza watu kujua watu wanakuelewaje. Na mara nyingi wengine hawezi kuuliza swali kama hili kwa sababu wanajijua pengine kwamba wanaongoza vibaya au hawafanyi vizuri, hawaleti majibu wanayodai au wanatazamia wanadamu. Lakini yule ambaye anajiamini, utendaji wake, usimamizi wake, uongozi wake, atapenda ajue watu wanamfikirije, wanamwaminije. Kwa nini? Yuko tayari popote ambapo waridhiki watu kujirekebisha. Huyu ndio kiongozi madhubuti wa kiroho ambaye anajali nafsi za watu wengine. Na hii ni tabia ya Mungu. Mungu anajiamini, amejiaminisha kwa ulimwengu. Kwa nini? Hana kasoro, hana dhambi. Na ndio maana anaikemea dhambi na kuichukia dhambi, kwa sababu yeye mwenyewe hana dhambi. Si rahisi sana ukiwa na dhambi ukamwambia mwingine acha dhambi, haiwezekani. Utapiga piga maneno tu kuridhisha, kupaka paka. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako na umejaa dhambi. Sasa Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, watu wanamnena mwana wa Adamu kama nani? Ndipo aliposikia mawazo tofauti tofauti kutoka kwa wanadamu, wanavyomfikiria Yesu, wanavyomfahamu Yesu, wanavyoona utendaji wake, wanavyoishi pamoja naye, wakamtaja. Wengine wakasema, wewe unafikiri wewe ni Yeremia yule nabii wa zamani? Wengine unafikiri kama wewe ni Eliya yule wa zamani, Eliya yule aliyekuwa mtumishi wa Mungu hatari, hana mchezo na nguvu za shetani na madhambi. Wengine wanafikiri Yohana Mbatizaji ambaye alihubiri, watu walikuwa wanakusanyika, unaogopa, ni hatari. Baya kuogopa watu, wameona jinsi unavyokaza macho, wala uogopi mtu wala sura ya mtu, wanafikiri wewe Yohana Mbatizaji umetokea. Wengine wanasema mmoja wapo wa manabii tu, ni miongoni mwa wanabii. Kwa hii ndiyo mtazamo ya watu. Na mimi ningekuuliza leo, unamfahamu Yesu kama nani katika moyo wako? Je, unamwelewaje? Au unaona tu ni mwana wa Mungu na alizaliwa na Maria na kadhalika, alitoka kwa Mungu? Kwa vipi? Unamwelewaje? Unamfahamuje? Umemthibitishaje? Je, yuko katika moyo wako binafsi? Sasa huyu alipokuja ndipo alipouliza swali hilo likajibiwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 16. Sitasoma yote, wewe utaanzia mstari wa 13 kwa wakati wako, mimi naanzia mstari wa 17 pale ambapo Yesu anamjibu Petro. Mstari wa 17 anasema Yesu akajibu akasema, ile 16, samahani, mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwani Yesu alisema, Petro alisema nini? Ukisoma mstari wa 16, Simoni Petro akajibu Akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kukawa na majibu tofauti, mtazamo tofauti. Hawa wanasema mmoja wapo manabii, Eliya, Yeremia, sijui nani, Yohana Mbatizaji. Akawageukia wanafunzi wake. Je, na wao wanamuelewa Yesu hivyo? Wameshuhudia vipi? Anafanana hao manabii au yeye ni nani? Ndipo tunaposema tunasoma ile andiko katika mstari wa 16, 17, 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo manake mpakwa mafuta au Masia, mpakwa mafuta, mtu aliyepakwa mafuta, mtu aliyetawazwa. Sio kwamba amepakwa mafuta kama amemiminiwa kama wengine wanavyosema kupaka mafuta na kadhalika. Hapana, mafuta ya Roho Mtakatifu. Anasema wewe ndiye Kristo, yani wewe ndiye mpakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai. Unaona tofauti mtazamo? Hawa wanamuona kama miongoni mwa manabii tu, lakini hawa wanatambua kabisa kwamba huyu ni zaidi ya manabii, ni mtiwa mafuta na Mungu mwenyewe, na ni mwana wa Mungu halisi, kwa ni Mwokozi wa ulimwengu awezaye kuokoa. Na hiyo ndio alivyo Yesu Kristo hasa. Yesu aliposikia maneno haya yalimfurahisha. Ndipo akasema hivi, ule mstari wa 17 sasa. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar Yona, yani mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Heri ni neno heri, manake umebarikiwa au una furaha kutambua kwamba mimi ni Kristo. Unajua, kumtambua Yesu ni baraka. Kumtambua Yesu ni nani maishani mwako, amekufanyia nini mwenyewe, au unamuona tu kama wanavyomuona wengine? Yesu amekutendea nini wewe binafsi, na umemshuhudiaje kwa watu wengine? Anafanya nini? Je, yuko sawasawa na wengine ambao wanajulikana walitokea, labda waliokuwa wanaeneza dini na kadhalika na kadhalika? Anafanana? Utaona Yesu ni wa kipekee. Yeye alipokuwepo hapo ulimwenguni, dunia ilitikisika, mashetani yalitetemeka kila kona, mapepo yalikimbia hovyo, magonjwa yaliyeyushwa. Alikuwepo yeye mwenye uzima, ambaye kila amwaminie hawezi kutahayarika, yani kufadhaika, kuaibika. Yesu ni tumaini la hakika kabisa. Huyu akasema ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema, sasa nataka kuambia Petro, na wewe ndiye Petro na heri. Sasa huyu Kristo juu yake nalijenga kanisa langu. Nimekuja kuanzisha kanisa langu juu ya huyu Kristo. Nalianzisha kanisa langu juu ya neno langu lenyewe ambalo ni mwamba, kiasi cha kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Huyu atakayeokolewa, huyu atakayeniamini, milango, maguvu ya mapepo, ya mashetani, ya dhambi, ya nguvu ya kuzimu haitamshinda. Atakuwa na uwezo juu ya shetani, atakuwa na nguvu juu ya mapepo, magonjwa, atakuwa na amri juu ya kila kinachoitwa dhambi na shetani, na kukishinda na kukikanyaga chini ya nyayo zake. Kwa nini? Atakuwa ameniamini mimi ambaye ni mwamba ulio imara, niliyemshinda shetani kabisa. Sikia, anasema hivi mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, yani Kristo, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa la Yesu Kristo halishindwi na dhambi. Kanisa la Yesu Kristo halishindwi na shetani. Linamshinda shetani, linashinda dhambi. Hilo ndilo kanisa alilokuja kuanzisha Yesu Kristo. Yesu alipokuja alikuta makanisa, watu wanasali, wanaabudu. Lakini aliona jinsi ambavyo Ibilisi anaabudu pamoja nao, anawabugiza madhambi, anawaonea, anafanya kila anachotaka, na yumo umomo ndani pamoja nao, na hakuna anayemweza yeyote, wote ni hofu, wanaburuzwa tu katika madhambi, uzinzi, ukahaba, ulevi, uwaji, ujambazi, aina yote ya madhambi. Kwa ni makanisa yaliyoshindwa, ambayo Ibilisi naye anasali humo, wala haoni shida. Kanisa la Yesu Kristo lina nguvu, wala shetani hawezi kuvumilia. Hupigwa, hupata tabu, huumizwa, hawezi kustahimili. Wakati wote huishi kwa tabu, hata angeng'ang'ania humo anapata cha moto. Hilo ndio kanisa la Kristo. Linaundwa na watu waliotubu dhambi zao na kuokolewa na kuacha dhambi. Na hilo ndio kanisa ambalo Kristo anakuja kulichukua, la watu walioshinda dhambi na nguvu za shetani peke yake. Na kama ni mtumishi, hakikisha kanisa hilo unalijenga juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Watu wengine wanajenga makanisa kwenye majina yao. Utashangaa kila wakati kwenye ibada hiyo wanamtamka huyo mwenye kiongozi wa hapo. Kama vile mtumishi wa Mungu, kama hivi hivi hivi, wanamsema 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 yeye. Lakini Yesu Kristo utamsikia kitamko hapo kikamilifu. Kwa nini wanajenga juu ya mtu? Si tunajenga juu ya Yesu Kristo, ambaye ndiye msingi imara wa kanisa. Na ndio maana unapomwabudu Mungu hakikisha unamwabudu Yesu Kristo. Moyo wako umeshikamana naye. Moyo wako umekamatana naye. Moyo wako umemwelekea, umemtambua ni nani kwako binafsi. Ni Mwokozi wako. Ni Mwokozi wako. Ni mfalme wako, ni tumaini lako la hakika. Yesu Kristo ni wa kipekee. Anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nini siri ya nguvu ya hiyo kanisa? Je, Yesu alipokuwepo hawaamini walikuweje? Wakati Yesu alikuwepo, wote waliomwamini Yesu walitegemea uwepo wake. Kuwepo kwake kuliwapa uwezo wa kusimama imara na kutembea na Yesu kikamilifu. Lakini wakati ulipofika Yesu aondoke arudi kwa Baba mbinguni, alikuwa akiwa amejiandaa kabisa ataliachaje kanisa. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake wakati anawaga nje ya jiji ya Yerusalemu, wakati umefika, amefufuka kutoka wafu, amekaa siku 40 juu ya uso wa dunia, akiwatokea katika nyakati tofauti tofauti na kujidhihirisha kwao, wakimshuhudia na kumthibitisha kwamba ndiye, akiwa na uwezo wa kipekee, amebadilika kabisa, amejaa utukufu na enzi na mamlaka, akiwa na uwezo wa kupita popote bila kizuizi, akiwa na amri juu ya amri, uwezo juu ya uwezo. Yesu Kristo ninampenda na muhubiri kwako ili umwamini, upate fahari yake, umtegemee, ushikamane naye, au rafiki yako, Mungu wako, Mwokozi wako, tegemeo lako. Ndipo Yesu wakati amewakusanya wote akatoka nje ya jiji la Yerusalemu apate kuaga, akawaambia maneno mengi ya kuwahusia anapoondoka, kama vile mzazi anajua kabisa kwamba anaondoka duniani, angewaita watoto wake waambie wanawe kwamba wanangu, naondoka. Alafu akaanza kuzungumza mahusia yake.
Sasa Yesu akazungumza mengi. Wakati anazungumza, wengine walianza kuwa na wasiwasi, wakasema sasa itakuwaje? Yesu alipokuwepo pamoja nasi, hakuna pepo aliyefurukuta, hakuna swali lilotoka kwa wenye dini, wakuu wa dini uliloshindwa. Walitoka wanatikisa vichwa wakishangaa, nini maana ya hekima hii? Huyu ameipata wapi? Uliwashangaza. Watatufuata. Wengine watataka kujua kweli habari za Mungu. Wengine watataka kujua juu ya tabu zao zitatokaje, maana wameona jinsi unavyowatendea kwa huruma na rehema nyingi na upendo usioelezeka. Sasa tunaondoka, watatufuata. Itakuwaje? Tutafanyaje? Yesu akamwambia msiogope. Ukisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, Yesu anazungumza maneno yafuatayo, maneno ya ajabu, maneno ya hakika yanayoonyesha mtu aliyekuwa amejiandaa alipokuwa anaanzisha jambo aliliwekea utaratibu gani ili iweze kudumu na kuendelea. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nianzie mstari wa 6, lakini hasa huko kwenye mstari wa 8. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Sio kazi yenu, ameweka katika mamlaka yake. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu. Hebu nawe sema mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu hapa na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, hata mwisho wa nchi. Msiwe na wasiwasi kwamba sijui itakuwaje, sisi tutajificha wapi. Mtapokea nguvu, ile nguvu nilizopokea mimi kutoka kwa Baba. Hii ni ahadi kwa ajili yenu. Nanyi mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, unaweza kuona kusudi la Mungu la wokovu kwa mwanadamu. Anatengeneza njia ya wazi inayowezekanika, ya uhakika, yenye majibu sahihi. Mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi. Shahidi ni yule mtu anatoa habari ya mtu mwingine, habari ambazo ana uhakika nazo, aidha anazungumza uwezo wake au anazungumza ahadi zake au aliyowatuma, anazungumza kwa ujasiri, alafu vithibitisho vinafuata nyuma. Sasa anasema kanisa hili linaloanzisha litakuwa ni kanisa lenye nguvu. Nguvu gani? Nguvu zinazotokana na Roho Mtakatifu atakayekuja juu ya hao watakaoamini, watakaompokea, watakaokubali wokovu, watakaotubu dhambi zao na kuokolewa, watapokea nguvu. Roho Mtakatifu akishuka juu yao watapokea nguvu, alafu watakuwa mashahidi, wasemaji wa habari za Yesu bila woga, bila wasiwasi, bila kificho, bila kukata kona, bila kupepesa maneno, Bila kuzunguka zunguka, bila kupaka paka. Watanyosha mstari. Yesu ni Mwokozi, tubuni dhambi zenu. Mtapokea nguvu, msiogope. Baada ya hapo Yesu akaondoka. Ngoja nikuambie kilichotokea. Mstari wa 10, mstari wa 9. Maandiko yanasema akisha kunena hayo, kusema hayo, walipokuwa wakimtazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye manguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama kumtazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomwona akienda zake mbinguni. Ndio maana tunahubiri kwamba Yesu anakuja tena. Kwa nini? Ilishazungumzwa tayari. Yesu alipokuwa anaenda, aliwaga wanafunzi wake, aliwaambia kwamba naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Nenda kwa Baba, nimemaliza kazi ya ukombozi, nimelipa deni la fidia lililodaiwa, fidia ya dhambi zenu limelipwa kikamilifu, nimemwaga damu yangu yote, na dhabihu hiyo au fidia hiyo imekubalika. Sasa narudi kwa Baba kuandalia mahali wote watakaoamini na kutubu dhambi zao, ili ninyi niwachukue tena nilipo na wao wepo. Tunamngojea Yesu kwa saburi. Yesu anakuja tena. Sijui kama atakukuta umeokolewa ndugu yangu. Ndio maana tunahubiri Injili kufa na kupona kwa bidii, ili uache dhambi umgeukie Yesu Kristo, ufanyike kiumbe kipya, mali ya Yesu Kristo, ujengwe katika jengo la Mungu la kiroho, kanisa takatifu la walioandikwa mbinguni wanaitwa watakatifu, waliotubu dhambi zao na kuziacha, wamemgeukia Yesu Kristo na kumwamini, wanaishi maisha ya kimbingu wakiwa duniani, yale ambayo watu wanasema haiwezekani. Yesu anaondoka, wakashangaa. Alipomaliza maneno yake kwamba mtapokea nguvu, msio na wasiwasi, wakashangaa Yesu anaanza kutoka mita 3, futi 3 anatoka 4, 5, 6, huyo anaenda anainuliwa tu kwa uwezo wa kiungu. Huyu ndiye Mwokozi wetu. Huyu ndiye tumaini la ulimwengu. Huyu ndiye wa kumwamini, huyu ndiye wa kumtegemea. Alikufa, alifufuka siku ya tatu kama alivyosema. Alipaa kwenda kwa Baba kuandaa makao. Dunia hapa si kwetu, tunaishi kwa muda. Dunia hii imeharibika, itachomwa moto. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Mwamini Yesu Kristo. Mgeukie Yesu ndugu yangu. Ona upendo wa Mungu, huu huruma za Mungu. Aliona tunateswa, akamtuma Mwokozi. Kutunzwa na aliyeipokea, kutunzwa na anaisimamia. Ndio maana kama mchungaji, hakikisha kanisa unalochunga ni safi, halijakusanya madhambi ndani. We mwenyewe ukiwa safi kama kielelezo. Maandiko yanamwambia Timotheo anaambiwa na mchungaji wake mkuu Paul, anasema uwe kielelezo kwa waaminio, hao waaminio wanaokufuata, uwe kielelezo, uwe mfano mwema, uwe mfano wa ushindi juu ya dhambi, uwe mfano wa ushindi juu ya mashetani na tabia zote za kishetani. Uwe mshindi, uwe mfano, ili uwe mahali pa kuangalia kama kielelezo. Hiyo ndio nafasi yangu kama kiongozi, ni wajibu wangu kama kiongozi kuonyesha mfano. Ni wajibu wako kuonyesha mfano kwa wale unaoongoza, ili waone uwezekano kwamba kumbe inawezekana kuishi duniani mwanadamu. Mbona huyu ni mwanadamu mwenzetu? Alafu ndipo aaminiwe, maana amekuja kuanzisha jambo jipya wakati dunia imefunikwa kwa nguvu ya dunia ya uovu, ya magonjwa, mateso, madhambi ya kila aina, ya aibu na machafu. Sasa huyu anayekuja anasema tuache haya. Je, inawezekanaje? Kwa Yesu ilibidi aje amevalia kweli kweli. Alivaa mwili, lakini akaomba apate, akafungua maisha yake, Mungu ampe Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alipozaliwa alipofika miaka 30 alienda kubatizwa akiwa mtu mzima, anajua anachofanya. Maana anayekwenda kupambana naye ni Ibilisi, ni Shetani. Ndio maana unapookoka unakuwa kinyume na Shetani, unaanza vita kinyume cha Shetani. Ibilisi akitaka urudi kwenye madhambi yake. Sasa Yesu alipojaa Roho Mtakatifu Amevikwa nguvu zaidi ya nguvu zozote za kishetani, za mapepo, za mauti, za mizimu, za aina yote, laana, magonjwa. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Siku ya 40 akaona njaa. Siku ya leo Mungu amekupa nafasi usikie maneno haya, ufanye maamuzi. Nami nataka nikuombea sasa. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi mwenye dhambi natubu dhambi zote nilizotenda. Nisamehe, sitarudia tena. Niokoe sasa, nifanye kuwa kiumbe kipya. Nitakufuata na kutumikia siku zote za maisha yangu. Nirehemu kwa jina lako takatifu. Shetani, nimekukataa kwa jina la Yesu. Mimi si mali yako, tangu sasa nimeokoka. Sitakutumikia tena. Mungu Baba, asante kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu. Amen.